Mtumishi Eliud
Mama, Eliud kwenye mitandao tumemuona live.
mwenyewe Eh.
Mtumishi ubarikiwe sana.
Kwanza umemuona live tena, mmevaa sare, mnasali kanisa moja.
Mungu wa ajabu mama. Ndio.
Ah, mimi namuonaga kwenye mtandao Mtumishi Eliud unasemaga sijui mara wanawake wanaovaa suruali
amewaandama,
amewaandama
kila siku ana neno juu yao, kila siku.
Hebu niambie wewe
wanamtukana haachi. Kwa nini?
Kwa kweli mwanamke kuvaa suruali kwanza ni
Twende tutaedit.
Mwanamke kwanza kuvaa suruali anajidhalilisha mwenyewe.
Ndio.
Akiingia popote hawezi akaheshimika.
Ndio.
Lakini mwanamke akijistiri kama hivyo nyinyi mlivyovaa, anajistiri kwa namna hiyo.
Ndio.
Nyie hivyo mmependeza, mwanamke anatakiwa avae hivyo.
Amen.
Na hapo hata ukiingia kwenye ofisi yoyote ukiwa umevaa hivyo, mtu yoyote atakuheshimu.
Wanasema hivi sio smart, usmart, vaa kisuruali, vaa kikoti, kizunguzungu yani.
Wanasema Wanasema hivi.
Suruali kwa mwanamke ni nguo ya kikahaba.
Ah?
Kwa hiyo Mwanamke yeyote anapovaa suruali mwanamke anatoa ishara kwamba mimi ni kahaba.
Ameanza.
Lakini akivaa kwa kujistiri namna hiyo, anaonyesha ni mwanamke wa heshima, anastahili kuheshimiwa.
Mtumishi Eliud. Mtumishi Eliud, kuna wengine wanaume waume zao ndo wanataka avae hivyo, wewe unasemaje?
Ili asionekane ameoa mshamba.
Wanaume wa namna hiyo ujue naye kuna njia zake anapita naye. Ujue naye, kwa hiyo hilo ni geresha tu, anakusukumia na wewe ili muonekane wote ni kama anaunga mkono kile kitu. Lakini ujue huyo mwanaume naye kuna siri anazo anaficha. Lakini mwanaume kabisa hawezi kuruhusu mke wake avae suruali. Mwanaume kabisa aliyenyooka hawezi kuruhusu mwanamke wake avae suruali
kama wa kwangu kama wa kwangu aliyenyoka kama wa kwangu.
Kwa hiyo nawashauri wanawake wote wavae kama ninyi mlivyovaa namna hii, wapendeze kwa namna hiyo.
Safi sana.
Haya bwana, sisi tunakushukuru
kwa kweli. Mimi sina comment zaidi ya hapo. Nimemuelewa sana.
Haya. Tuone.